Master, mambo vipi?
Nakwaje?
Mzima?
Kama kawa. Kama.
Mbona unajikunyata?
So mchezo. So mchezo, baridi so mchezo, so mchezo.
Jana Ahmed amesema ameshakizoea hichi mpaka anakivalia car wash. Wewe bado kwako.
Hali ya jana sio hali kama leo. Nataka nimuone leo kama anaweza kuvaa kaoshi kama jana.
Sawa. Umekuweko hapa nasi kwa muda wa siku mbili karibia tatu, umeona mazoezi yetu. Kiufundi unazungumziaje mchezo?
Wiki ya pili ya mashindano ya CAF, kwa maana ya CAF Interclubs Competition. Baada ya wiki ya kwanza ambako of course timu za Tanzania zilianzia nyumbani. Hii ni wiki ya pili, na kama ambavyo ilivyo kwa wiki ya kwanza, mnyama alicheza mechi baada ya Yanga kuwa amecheza na kufungwa mechi ile dhidi ya Hilali, na jana pia pale Algiers Yanga amepoteza mechi, so Simba anacheza leo. Kimsingi nategemea kuona improvement kubwa kutoka kwa wachezaji wa Simba, hasa in terms ya kufanya maamuzi, ya decision making, kwa sababu ndio kitu ambacho nilikiona kwenye mechi ya kwanza kilipungua. Unakuta sometimes mchezaji ameshafanya movement huko kwenye nafasi, unakuta watu wa midfielders bado mpira uko kwenye miguu yao. Kwa hiyo nategemea hiyo leo iwe na improvement ya kutosha, lakini nategemea wachezaji wajitoe, wajitume zaidi, zile basics za mpira wa miguu wazifanye kwa ufanisi mkubwa kabla ya Mwalimu Fadlu kuja kuviweka vitu vyake vya kiufundi. It is a must win game kwa upande wa Simba, hasa baada ya taifa kuingia kwenye aibu jana. Tumeamka hapa, watu wa Algeria ni kama wanatuona watu wa kawaida kawaida, si ndio? Lakini Simba kama siku zote, mnyama amekuwa ni mtu wa kulivisha taifa nguo, wa kuliletea taifa fahari. Kwa hiyo siku hiyo ni hiyo ya leo, na of course nimepata nafasi ya kuchati na baadhi ya wachezaji kusikiliza na wao kusema umuhimu wa mchezo wa leo. Nategemea leo kutakuwa na improvement ya hali ya juu sana. Unajua mechi ya kwanza vitu vingi kwa upande wa Fadlu, kwa maana kanuni zake za ushindi, vile kile ambacho anataka kuona kwa wachezaji kufanya kwenye pichi, kila kitu kilikuwa pale kwa 100%. Wachezaji tu kiasi ndo ubora wao ulishuka, lakini leo nategemea kutakuwa na improvement ya hali ya juu sana, na mwisho wa siku mnyama aweze kuondoka na matokeo mazuri.
Unaweza ukasema labda hali ya hewa inaweza ikawa changamoto katika mchezo wa leo?
Nilimuuliza mwalimu jana hilo swali, akasema wamepata session mbili, tatu na ile ya mwisho ya jana ya mazoezi. Wamesema wamepata nafasi ya kuweza kuzoea kiwanja. Kwa hiyo akasema kwa kiasi wataweza kuadapt na hiyo hali, lakini pia akasema warm up kubwa kwenye mechi ya leo itahitajika ili kuhakikisha kwamba wanapandisha level za mapigo ya moyo ya wachezaji kuhakikisha kwamba wanakuwa kwenye hali nzuri kwa ajili ya kushindana. Na mwisho wa siku, unajua wachezaji ni wanajeshi, si ndio? Wachezaji ni wanajeshi, wachezaji wa Simba wanapaswa kuadapt. Na hasa ukiangalia kundi lilivyo, target ya mwalimu ni kuhakikisha kwamba anapata alama 10 kwa haraka iwezekanavyo ili aweze kufuzu, kupunguza ile pressure ya michezo hiyo ya mwisho. Kwa hiyo dhidi ya Constantine haiwezi kuwa ni mechi nyepesi hata kidogo. Mwalimu amezungumza, anasema atahitaji an almost perfect game. Sasa an almost perfect game maana yake ni kwamba makosa ni almost zero, ili kujiweka kwenye nafasi ya kumfunga Constantine. Constantine ni timu ambayo inafanya vizuri sana. Kwa hiyo nategemea timu iko kwenye mazingira mazuri kuhakikisha kwamba bendera ya mnyama, bendera ya Tanzania inapepea kwa uzuri na taifa mwisho wa siku linatetewa hapa nchini Algeria.